Ikiwa ni kwa mara ya kwanza kutoa tuzo hiyo, mchezaji Miraji Athuman almaarufu kama Sheva, wenyewe hupenda kumuita Shevchenko, ndani ya Simba Sports Club kwa mwezi Septemba ndio alikuwa mchezaji bora kwa mwezi huo uliopita wa Septemba, ambako baada ya kutoa tuzo hiyo mchezaji huyo ambako mwenyekiti wa klabu ya Simba zamani anazungumzia Ismail Aden Rage amemtaka mshambuliaji wa Simba Miraji Athuman Sheva kutokubweteka kabisa, kwani ndio kwanza kazi imeanza na bado ni kijana mchanga kwenye soka la ushindani, kwani amelianza soka hilo msimu wa 2014 2015 akiwa na klabu ya Mwadui, lakini baadaye pia alitoka hapo na kuelekea Toto Africans kama ulikuwa fahamu, na baadaye hapo pia akaelekea Lipuli na kabla ya kurejea katika klabu ya Simba ambako ndiko alikolelewa ndani ya Simba B. Juzi Shirikisho la Soka Tanzania TFF lilimtangaza Sheva kutoa tuzo hiyo ambayo ilikuwa ni ya pili mfululizo kwa Simba baada ya Meddie Kagere MK14 kuibeba pia mwezi Agosti. Rage amemshauri Sheva kuendelea kupambana zaidi uwanjani huku akimtaka aendelee kuwa na nidhamu ili afike malengo yake aliyojiwekea, kwani ni miongoni mwa wachezaji anawaona mbali sana endapo kama wataendelea kupambana na kuwa na kasi ile ile. Sheva amekuwa sehemu ya mchango mkubwa ndani ya Simba Sports Club kunako michezo minne ambayo tayari Simba ameshakwisha kucheza kunako msimu 2019 2020 mpaka sasa, ikiwa amepata ushindi wa michezo yote ambako ana pointi 12 ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini Rage amemshauri Sheva kuendelea kupambana zaidi. Ameeleza kuwa Sheva ni mchezaji mzuri ambaye amekuwa akimfuatilia siku nyingi, hivyo ni vyema kuitumia fursa hiyo aliyoipata ndani ya Simba ili atimize ndoto zake alizojiwekea, kwani yeye mwenyewe Sheva alishawahi kusema kwamba Simba sio mwisho wa mafanikio yake, licha ni sehemu ya ndoto yake aliyotamani siku moja acheze akiwa na kiwango kizuri kama alivyo sasa. Sina shaka na uwezo wake, sijashangaa kabisa kuchukua tuzo hiyo, sababu kila mtu ametazama na anatazama, anaonekana namna anavyopambana licha ya mara ya kutokea benchi mara nyingi, lakini ameendelea kuwa na uwezo mkubwa. Naamini siku hizi soka la leo si la kuhadisiwa sana, la kusikiliza kwenye radio. Azam TV wametusogezea karibu kuhusiana na kile unachokiona ndicho ambacho unaweza kukizungumza. Nadhani unakumbuka wiki kadhaa nyuma nilizungumza na wewe nikakueleza huyu kijana atafanya maajabu kama ataendelea kuonesha nidhamu na heshima ya timu yake tu. Ni kocha wake yeye mwenyewe kuona ni kwa namna gani atakavyomtumia, lakini kilichotokea kwa sasa ni kwamba kocha Patrick Aussems ameanza kumwamini. Ndiyo maana ukitazama mchezo wa Biashara United alimpa nafasi ya kucheza dakika zote za mchezo na Miraji Athumani kufurahia sana. Kuna uwezekano mkubwa akaendelea kuzibeba zaidi ikiwa ni atajikita na kilichompeleka Simba, na tutafurahia zaidi kumuona akija kuwa Mbwana Ali Samatta mwingine wa baadaye. Hayo alisema Ismail Aden Rage aliyekuwa mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba. Katika msimu huu Sheva amecheza Simba jumla ya mechi 4 na akafanikiwa kuingia kambani mara tatu kwa kufunga bao moja kila mechi, ikiwa ni dhidi ya Mtibwa Sugar, JKT Tanzania na Biashara United. Mchezo ambao hakufanikiwa kufunga ni dhidi ya Kagera Sukari ambao Simba ilishinda goli 3-0 akisababisha penalti iliyofungwa na Meddie Kagere. Amekuwa sehemu ya mchango mkubwa wa timu hiyo, hata kama asipofunga amekuwa sehemu ya kuchagiza ufungaji. Na ikumbukwe nimekuletea taarifa mbalimbali kuhusiana na Sheva ambaye amekuwa na uwezo mkubwa hasa msimu huu 2019 2020 baada ya kusajiliwa na Simba Sports Club akitokea Lipuli Football Club, ambaye akiwa Lipuli alifunga magoli 7, lakini pia akiwa Mwadui alishia kufunga magoli 3, na akidai kwamba endapo kama atatimiza ndoto yake kufunga magoli 15 anayodhania kwamba ataweza kuyafunga ndani ya klabu ya Simba, basi huenda ikawa ni mafanikio yake makubwa, kwani ndani ya klabu zake zote alizopita hakuwahi kufunga zaidi ya magoli 7, na ukijumlisha magoli yake mpaka sasa tangu aanze kucheza soka la ushindani 2014 2015 tayari ana magoli 23. Kwa hiyo endapo kama atafunga magoli 15 akiwa ndani ya klabu ya Simba, basi huenda ikawa mafanikio yake makubwa ndani ya soka la ushindani tangu kuanza kufanya hivyo ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Kila laheri katika kutimiza ndoto zako Miraji Athumani Sheva Shevchenko, miongoni mwa wachezaji wanaokuja vizuri sana kwa sasa kunako Ligi Kuu Bara msimu 2019 2020. Na uwezo wake mkubwa huu umekuwa ukizungumzwa na wengi sana, na Miraji Athumani mwenyewe anajua kwamba ana thamani kubwa, na hivyo kitamfanya pia aweze kukomaa zaidi na kikubwa aendelee kukaza, huenda akatoka na kuwa Mbwana Ali Samatta mwingine kama alivyosema Aden Rage. Basi hakikisha una subscribe kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo unatamani kuzifahamu. Basi ukisubscribe ni kuhakikishie tu kila kitu kitakuwa sawa kwa kuzipokea taarifa zote ambazo zinakuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania, ikiwa ni sehemu moja tu naizungumzia Dream Online TV. Sababu ni moja tu, ukiwa umesubscribe Wewe ni mpokeaji wa taarifa. Ukiwa hujasubscribe basi utakuwa unakwama kwama kwenye kupokea taarifa. Basi hakikisha una subscribe ili kuwa sehemu ya wapokeaji wa taarifa kwa usahihi na udhibitisho wa hali ya juu, na naamini unao maoni yako ya kuweza kuyaandika, basi comment na mimi nitasoma tu kama wengine ambao wamekuwa wakifanya, na mimi nimekuwa nikifanya hivyo katika kuhakikisha kwamba unakuwa ni sehemu kubwa ya familia kubwa ya Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novati kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter natumia jina hilo hilo moja tu la Kevin Novati.